Kufuatia mfululizo wa ajali za mabasi ya New Force ambapo mpaka sasa takriban mabasi matano yamepata ajali, Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhini LATRA imesitisha ratiba ya mabasi 38 ya kampuni hiyo. Huyu hapa ni mkurugenzi mkuu wa LATRA CPA Abibu Suluo amesema uchunguzi unaonyesha kuwa madereva wake hawajathibitishwa na mamlaka hiyo.
Tumewaita, tunawapa taarifa ya kusitisha ratiba za mabasi ya New Force, mabasi 38, ambapo kati yao mabasi 10 ni yanaanza safari saa 9 alfajiri na mabasi 28 yanaanza safari saa 11 alfajiri. Tuna sababu, lakini pia ni vizuri tuwape taarifa kwamba kumekuwa na mfululizo wa ajali ya mabasi ya New Force kuanzia tarehe 6 Juni 2023 mpaka jana tarehe 2 Juni 2023. Mabasi matano yamepatikana yamepata ajali katika maeneo tofauti. Kuna gari namba T 171 DZU ambalo linaanza safari saa 9 alfajiri lilipata ajali tarehe 6 mwezi wa 6 eneo la Luanda mkoa wa Songwe. Majeruhi walikuwepo wawili na kulikuwa na uharibifu wa magari, na sababu ilikuwa ni uzembe wa dereva wa basi hilo la New Force. Pia tarehe 21 mwezi wa 6 ikapatikana ajali la gari namba T 173 DZU nalo linafanya safari kuanzia saa 9 alfajiri, ilipata ajali eneo la Igando mkoani Njombe. Vifo vilikuwepo 7. Hii ajali ilikuwa imeleta vifo vingi 7, majeruhi 48 na uharibifu wa miundombinu pamoja na gari lenyewe. Nalo hili lilipata ajali kwa uzembe wa dereva. Pia gari namba T 742 DZF hili lilipata ajali mkoa wa Pwani. Kulikuwa na majeruhi na uharibifu wa basi, lakini hili uzembe wake lilikuwa ni sio New Force, ilikuwa ni gari dogo ambalo lilikuwa linahama njia, New Force alikuwa analikwepa alafu yeye akapata ajali. Lakini wanasema ajali ya New Force, lakini iliambatana kutokana na uzembe wa yule dereva wa gari dogo. Pia gari namba T 235 DJQ ambalo linaanza safari yake saa 11 alfajiri lilipata ajali eneo la Kitonga mkoani Iringa, na hapa hakukuwa na majeruhi, kulikuwa tuna uharibifu mdogo wa basi. Tarehe 25 mwezi wa 6 alafu tarehe 2 mwezi wa 7 hii gari namba T 448 DDT nimepata jana ajali eneo la Kitonga, hakukuwa na majeruhi, ni uharibifu kidogo wa magari, lakini pia ni uzembe wa dereva, alifanya overtaking. Na hili gari zaidi ya kwamba limepata ajali na huo uzembe, halikuwa na leseni yetu. Leseni yake ilisha expire, ilipitwa muda, hakurenew. Sheria inataka ndani ya siku 14 baada ya leseni kuisha huo umerenew, na zimeshapita zaidi ya siku 14. Sasa uchunguzi wetu wa awali unaonyesha kwamba hawa madereva ambao walikuwa wanafanya safari hizi za asubuhi kwa haya mabasi yote hawatumii zile alama za kuwatambua. Madereva wamethibitishwa. Tunapotoa hizi ratiba za saa 9 alfajiri na ratiba za saa 11, huwa tunahakikisha dereva huyo kwanza amethibitishwa. Na anapothibitishwa ni kwamba anakuja kwetu, anapita katika ile mtihani wetu ule, alafu anapewa cheti cha kuthibitishwa na anapewa kitu kinaitwa identification button, yani kitufe cha kumtambua dereva. Kwa sababu akija kwanza anakuja na alama ile cheti cha NIDA, alama namba ya NIDA, leseni yake pamoja na cheti cha udereva. Sasa fingerprint ile anayetumia ndio inatumika kuingizwa kwenye kile kitufe. Kwa hiyo anapowasha gari lazima awashe gari kwa kutumia kile kitufe. Kwa hiyo gari linaposafiri sisi tunaweza kuliona, hata hapa tukiwasha katika mfumo wetu tunaweza kuona hili gari linasafiri na dereva ambaye tumemthibitisha na ni dereva anaitwa nani. Sasa unakuta kwamba hawa madereva hatuwaoni kwenye mfumo. Gari unaliona linaenda, kuna wakati gari hulioni, linakuwa linapotea. Sasa hapa kuna mambo labda ya kuchezea mfumo, au pia dereva hataki kutambulika kwamba ni yeye anayeendesha, kwa sababu dereva ambaye tumemthibitisha hana sababu ya kujificha.
Inawezekana kabisa kwamba dereva anaendesha hilo gari hajathibitishwa, na ndiyo maana labda hizi ajali zina kithiri. Sasa hapa tumeshirikiana pia na jeshi la polisi. Huko nyuma kampuni hii ilikuwa na matatizo kama haya ya ajali nyingi, na tulishawahi kufungia. Kulikuwa na mabasi kama 6, tulifungia kabisa wasifanye biashara ili warudi darasani, na walifanya hivyo. Na hata leo tumefanya nao mazungumzo, tunaona bado kuna shida kwa madereva wao. Pamoja na jeshi la polisi tushirikiane, hawa madereva warudi darasani, waangaliwe tena. Lakini kingine ambacho tunaona huenda kwenye management ya kampuni pia labda kuna shida ya usimamizi. Tumezungumza nao kujaribu kuona ile structure yao ya usimamizi pamoja na namna gani hawa madereva wanafanyiwa ile recruitment, unawapataje hawa madereva? Kwa hiyo kuna madereva wanawaleta madereva wenzao, lakini pia kuna utaratibu labda wa kwenda kwenye halmashauri wakapewa kibali na wakapata mthamini, lakini bado kama kampuni inahitaji kuwa na utaratibu, maadili ya dereva kwenye kampuni yako ni yapi? Unapomkabidhi gari unamwelekeza afanye nini? Sisi jukumu letu kubwa ni kuhakikisha huduma hizi zinakuwa salama, abiria wanasafiri salama, mwenye biashara hii, mwenye mabasi haya anaendelea kufanya biashara yake na anakuza mtaji wake. Ni swala la kisheria, tunataka tuwasaidie wakue. Sasa pale ambapo tunaona wanakosea, wanatetereka kama hivi, sio tu kwamba mitaji yao inashuka kwa kupotezewa na haya magari, lakini pia wanapoteza maisha ya Watanzania, wanapoteza mali, kwa sababu na hakika gari linapopata ajali kuna watu wamesafiri na mali zao, kuna bidhaa zitakuwa zimeharibika. Sasa huu upotevu ni hasara kwa taifa letu. Mabasi haya yananunuliwa kwa fedha za kigeni. Hatuwezi kukubali kwamba hali hii iendelee bila sisi kuchukua hatua.